Usisahau kusubscribe, like na comment.
Umejiandaje kwenye kuangalia shindano la Jibebe Challenge?
Ya, nimejiandaa fresh.
Unazungumzaje mashindano ya Jibebe Challenge?
Sina jinsi ya kuyazungumzia ila ni mashindano fulani amazing ambayo kwa Tanzania ni mashindano ya kipekee, mashindano yenye wanasema ile quality, unajua? Na nategemea vitu vinavyotoka huku vinakuwa quality tofauti na yale mashindano ya mitaani mitaani. No, hii ni kampuni kubwa WCB, so kitu anachokifanya lazima kiwe cha kimataifa. So nategemea kwamba vitu vinavyofanyika hapa vitakuwa vizuri.
Unamshauri nini Diamond Platnumz kwa hichi alichokifanya cha Jibebe Challenge?
Sina cha kumshauri ila ninacho cha kumpongeza kwa kuwa na moyo wa kuinua vijana. Unajua? Vijana wengi hapo mtaani, wengine wana ajira, wana vipaji, wanaishi na vipaji. Alafu vipaji vingi havipatikani mitandaoni, vipaji vimejificha wapi? Chimbo huko mitaani huko. So ye najua ni mtoto wa Uswazi, amepitia shida za huko, so anajua vipaji vipo jificha, ndio maana ameamua kuweka kitu kama hichi.
Umeshawahi kufikiria kufanya kitu kama hichi ambacho amefanya Diamond?
Yeah.
Umewahi kufikiria? Tutarajie nini?
Mashindano ya mapenzi.
Okay, sawa. Na leo umevalishwa na nani Ole?
Q-boy.
Boy. Sister Fey ulimshauri mavazi yake aliyovaa leo au wewe mwenyewe tukajamuamulia nini kama vae?
Q-boy.
Asante. Toa.